I say, fursa ni nyingi. Katika moja na mbili za mishemishe yangu, si nikakutana na waigizaji bwana. Ndio, hao hao wakina Drama Kings and Drama Queens. Basi bwana, mwenye huyo Butimba jijini Mwanza ding. Ngoja kwanza tusalimie wenye nzengo yao kidogo. Haya, kazi iendelee. Mazoea bwana, nikasahau siko tambarare. Miguu fya fya fya. Mbona hatufiki? Naambiwa ni hapo tu. Aisee, usiamini mwenyeji wa eneo akisema ati ni hapo tu. Hatimaye.
Awi wi wi wi. Awa wa wa wa. Waigizaji wi. Waigizaji woa. Awi. Awa. Mpo. Mpo. Moto baridi. Moto baridi. Moto baridi. Moto baridi. Mpo. Asante sana.
Mambo zenu? Mbona mmeanza kuwa baridi tena ndugu yangu? Moto baridi. Moto. Namna hiyo. Mambo vipi? Poa. Kumbe na mimi nitakuwa nichangamke. Mishemishe yangu leo imenifikisha mpaka kata ya Butimba, mtaa wa Bohari, ambapo nakutana na mlezi ambaye ni mdau wa vijana, maendeleo ya vijana. Yeye anaitwa Justo William Chimya, lakini sio mlezi tu, yeye ni mtendaji, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Bohari huku Butimba. Anatueleza machache kuhusiana na ulezi wake. Nikukaribishe sana Bwana Chimya.
Naam, asante sana.
Nimesikia kwamba vijana hawa huwa wanakuja, walianza kwako kwenye kuigiza, lakini kwa nini uliwapokea?
Hawa vijana walipokuja kuomba hifadhi kwangu nikawakubalia kwa sababu ni wasanii, na wasanii tumeona wasanii wengi ambao wanatoka kimaisha lakini wanakuwa wabunifu wa mambo mbalimbali kutokana na kujifunza kila wanapotembea, wanapoenda huku, wanapotoka huku, wanapokwenda kule, wanajifunza vitu ndani ya wenzao. Kisha mtu Mungu akimbariki anaweza akaendelea zaidi na zaidi, akapata ajira na akaweka na wengine wenzake wakaendelea kwa ajili ya kujipatia kipato, kwa ajili ya kujikimu katika maisha.
Watu kama wewe ndio tunaohitaji katika jamii. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini wewe ni mjumbe serikali za mtaa.
Ndio.
Ishu yako ya serikali ukaona sawa nitaifanya, lakini nitenge muda kufanya kitu hiki pia. Unadhani kuna faida sana katika uigizaji?
Faida ipo kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe utajituma. Maana juhudi ya mtu, kujituma kwa mtu ndio mafanikio yake. Mtu asiyefanya, asiyejituma hawezi kufanikiwa na chochote. Kwa hiyo nilikuwa na waasa watoto hawa kwa sababu walikuja kwangu wakawa wanataka ushauri, na mimi nikaona kwamba ni fursa ambayo nimeipata kwa kuwa napenda kuishi na vijana. Hata Butimba nzima, mtaa wa Bohari, wanaona vijana kwamba mimi naishi nao vipi katika kuwa kiongozi na ninawaongoza vipi na wakataza mambo gani na washauri kufanya vitu gani. Unaona, kwa hiyo basi ilifika sehemu kwamba niliona, niliwiwa tu kwamba vijana hawa nikiwaweka hapo watakuwa mfano kwa wenzao kwa ajili ya kujipatia maisha na kipato, ili wawe kufanya wenzao na wao wahamasike katika kujituma.
Ni muda gani wameanza na kwako wamekaa kwa muda gani? Kwa sababu naona saa hizi wana eneo lingine wamepata la kufanyia shughuli zao.
Naam.
Pengine walikaa kwako kwa muda gani?
Kwangu walikaa kwa muda wa miezi miwili, lakini sio kwamba wametoka hapa, wamekuja kwa sababu waliona pale pa mazingira ya pale kuna watu wengi wanawapigia kelele, wanasema kwamba wanawapigia kelele. Kwa tukaja kuwaombea kwa huyu mama ambaye dadangu mimi kwamba hapa wanaweza wakakaa hapa wakipiga kelele huku zinakwenda kwenye mawe, labda watazisikia kwa mbali. Hapa tuna milima ambayo ni kama mandhari ambayo ni kama vile yani Wa wanyamapori, wanasema sehemu za nini hizo nature.
Nature.
Kwa hiyo wanapokwenda sehemu kama hii, kama vile mtu unaweza kwenda kutalii katika utalii wa mawe. Kwa hiyo ukipanda huku juu kuna mapango mengi makubwa sana ambayo unaweza ukaangalia mpaka mwenyewe ukaogopa. Kwa hiyo tukaona kwamba hapa pazuri zaidi. Asante sana.
Sawa sawa. Nini ushauri wako sasa kwa vijana ambao hawajajua waanzie wapi, pengine wakutane na watu kama wewe wanaweza kupata faida?
Na mimi niseme kwa vijana wengi ambao wapo mitaani wajifunze kutokana na matendo yanayoendelea. Kwa mfano, kuna vitu vingi ambavyo vinaonyeshwa kwenye TV, lakini mashuleni wanapofundishwa na sehemu nyingine mbalimbali watu wanapofanya vile juhudi zao au kazi zao, maana hii ni moja ya kazi. Kwa hiyo mtu unapokwenda kumwangalia unajifunza kitu. Unapokwenda kuangalia kile kitu pale, tayari akili yako ikiwa timamu, hujalewa, hujavuta bangi, hujafanya nini. Kwa hiyo unakuwa kama vile yani unasoma kitu pale. Kwa mimi nawashauri vijana wengi waachane na yale makundi mabaya, waachane na vile vitendo viovu, vishawishi mbalimbali vya makundi mbalimbali ambavyo ni vibovu, wajiunge kwenye sehemu ya makundi mazuri ambayo yanashauriwa na viongozi.
Sawa.
Lakini nawaomba viongozi, wazee, wazazi, walezi na viongozi pia wa serikali wawaangalie sana vijana hawa kwa ajili ya kuwasaidia ushauri ili tuweze kutoka katika maisha. Wasikate tamaa, lakini wamtumaini Mungu na kuomba sana katika hili wanaolitegemea, wanaolifanya.
Mzee wetu baba wa taifa alale pema, alikuwa anasisitiza sana elimu ya kujitegemea. Kwa nini vitu ndo kama hivi? Na elimu ya kujitegemea inatokana pia na ubunifu. Unapokuwa mbunifu, ina maana unaweza ukafanya vitu vingi nje na yale uliyosoma darasani. Na waigizaji ni sehemu mojawapo ambao wanatuonyesha vijana hawa kwamba ni vitu vinawezekana. Nashukuru sana.
Asante.
Naamini mchango wako utaendelea kusambaa kwa waambukizi hata na wazee wengine, majirani zako na wenyewe waendelee kusapoti vijana.
Naam, nipo nao na washauri kidogo kidogo, japo mtu huwezi kumbadilisha ghafla akakubali tu moja kwa moja, ataona kwamba unamuingilia mambo ya kihuni, kumbe hajui ndani yake, kwa sababu sisi wazee wa zamani hatuoni kwamba kitu gani kinaendelea sasa hivi, tuende na wakati gani, ila tu wao wanaangalia kwamba huyu mtoto ataenda wapi, au ni wahuni tu wavuta bangi wanakwenda kupiga kelele huko, wanatafuta tu labda kufanya mambo yao ya ufusika, maana sio darasa na hii haijaidhinishwa kiserikali na nini.
Kwa sababu hajaingia darasani.
Kwa hiyo wanakuwa wapo wapo, lakini wakishaona kitu kama hiki fulani kafanya, basi wanaweza wakafanya nini, wakawiwa kwamba bana, na wewe nenda bana, muone wenzenu, muone wenzenu. Kwa hiyo wakianza hivyo, utaona wengi watakuwa na mambo kama
Tulikuwa na Yusto William Chimia, Wilson Chimia.
Wilson Chimia
Yeye ni mjumbe wa serikali za mtaa huu wa Bohari Butimba, lakini ni mlezi wa kikundi hiki cha vijana ambao wanajifunza, wanaigiza, wanajitafuta.
wa Bohari Butimba.
Mishemishe yao kubwa iko katika uigizaji. Lakini tutamwona mwalimu ambaye na yeye atatueleza inakuwaje kuwaje mchakato mzima wa kuwaandaa vijana hawa, wanafanya nini, wanafanyaje, na kupata burudani fupi. Usiondoke katika runinga yako, kaa hapo hapo mpaka mwisho.
Naam.
E bwana ngi ngi ngi. Luksa mlangoni ingia, takayo ya kuto munani mbona takimbia? Eti kivipi? Watu wanaendeshwa na hisia, hataki kusoma ujinga ndo ameshikilia umu.
Bwana, kijana wa kanda ya Ziwa Victoria, mishemishe ni mingi sana katika mkoa huu, lakini vijana wako wengi wanaofanya vitu vingi vikubwa vinavyoonekana, na inakuwa ni fursa sasa kukuonyesha wewe ili uweze kubadilisha fikra na mitazamo yako, uweze kuhamasika na kufanya jambo. Niko na Bwana Godfrey Joseph, yeye ni mwalimu wa kikundi cha waigizaji wanaita Genius Talent, ama tunaweza tukasema talanta za ubunifu za akili zilizoshiba, si ndivyo? Lakini sio mwalimu tu, ana mishemishe mingi sana nje ya ualimu wake. Hii ni mishemishe yake mojawapo tu anayoifanya kujitoa kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi katika filamu, lakini ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, lakini vile vile ni fundi wa mitambo. Alianzia wapi? Simulizi yake ataisema hapa hapa.
Safari yangu ya maisha mimi nilianza na ufundi before. Na kwa nini nilianza na ufundi? Nilienda chuo mwaka wa kwanza, wa pili, nikawa nimeona kwamba ndio chuo ni yani niseme ni nyota kwangu ambayo ilikuwa inaenda kunifungulia njia nyingine au opportunities zingine, lakini sikuamini hivyo. Mimi niliamini kipaji changu ni ufundi. So Nikakaa kama miaka miwili, then nilipataga kazi ya kufunga, ilikuwa Biharamulo. Ya for the first time niko chuo na ni mwalimu wangu wa kwanza ndio alinitoa kule, alionifundisha masuala ya umeme, akanipeleka kule nikasimamie kutengeneza sheli moja, umeme wote ufungwe. By the time nimepiga ile kazi ikawa perfect na nikalipwa vizuri, japo nilikuwa ni mwanafunzi. Ile pesa nilitumia kutengenezea saluni yangu ya kwanza. Huku naendelea shule nilimwajiri kakaangu wa kwanza. Ya. Baada ya pale nikapata tena tenda lingine ambao lilikuwa ni Biharamulo. Kuna nini majengo fulani yalikuwa yamejengwa pale stendi. Nikapiga kazi, by the time mshahara walivyonilipa wakanipa vizuri, nikafungua saluni yangu ya pili ambayo iko Nyegezi. Leo nikiwa Mwanza, iko Nyegezi. By the time nikaona kwamba inaweza kuniingizia hela kidogo, nikaona ile saluni ngoja nikakae mimi mwenyewe.
Fursa uliiona ukaiendea, ulithubutu ukafanya maamuzi. Umeingia katika sanaa ama tuseme filamu. Uwanja huu unauonaje? Una fursa yoyote kwa vijana?
Uwanja huu una fursa sana, na ninachoamini kwamba mimi ninachotoa madini kwa wanafunzi wangu nawapa kitu ambacho ni uhalisia, ila changamoto ni kwamba wazazi hawaamini katika sanaa,
Kwa sababu gani?
kwa sababu tena hasa kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wazazi wengi, unajua katika sanaa imebeba maadili mengi tofauti tofauti. Hivyo basi kinachotokea kwenye sanaa, wazazi wengi wanaamini ndio maisha halisia. Umeona? Kwa hiyo anaweza kaona movie labda mtoto wa kike kabebeshwa mimba. Kwa hiyo akipiga picha na mwanae anaona kwamba hiki nikimruhusu kitaenda kutokea hivyo hivyo.
Naenda kuwafundisha watu kubeba mimba.
Ya, tunaenda kuwafundisha watu kubeba mimba, tunaenda kuwafundisha watu au the way mapenzi yalivyo, tunaenda kuwafundisha watu. Yaani in short, sasa hivi sanaa imewekwa katika maadili mabovu. Ya, ndio maana changamoto kupata cast kwa watoto wa kike ni kazi sana katika sanaa.
Sasa tukizungumzia hapo hapo kwenye maadili, nyinyi mmechukua jukumu gani? Wewe umechukua jukumu gani kama mwalimu? Sasa huwa kuna mafunzo mnatoa ya kimaadili ili wajue hapa ni maigizo, lakini katika maisha uhalisia hii ndio njia ya kupita.
Mimi naamini katika maadili, heshima, nidhamu na vitu vingine. Kwa hiyo kamati yangu kubwa niliyoitengeneza ni kupigana sana na maadili, hasa kwenye sekta ya mapenzi, kwa sababu vikundi vingi sana vinapotea kwa sababu ya mapenzi. Hivyo basi katika kikundi changu kitu cha kwanza ninachokithamini sana ni maadili, heshima, na sitaki kusikia issue ya mapenzi. Lovely, mimi naamini kabisa kitu kinachofanya kikundi kifike mbali ni mshikamano, kupendana na kuheshimiana kama kaka na dada. Yeah.
Ikatokea kijana ametokea popote pale kanda ya Ziwa, hata nje ya mkoa, akasema bwana, mimi nataka niingie katika kikundi chenu, anatakiwa awe na umri wa miaka mingapi na anatakiwa awe labda nini masharti na vigezo vya kuwa katika kundi?
Okay. Sisi hatuangalii umri, kwa sababu hata mtoto mdogo ana kipaji.
Naam.
Na mtoto mdogo kwa sisi tunaamini tena katika watoto wana vipaji vikubwa kuliko watu wazima.
Kwa sababu gani?
Unajua katika uhalisia ukicheza movie na mtoto inawashika watu wengi. Hasa tena ikiwa movie ya kuhuzunisha, ya kusikitisha, inawashika watu wengi kuliko mtu mzima mimi nikicheza. Kwa hiyo mtoto tunasema ni kwamba ni mtu mwenye nehema kwa watu wazima. Akiperform vizuri, obviously mimi naamini kazi yenu inaenda vizuri.
Okay.
Ndio maana tunathamini katika watoto. Lakini kwa watu wazima na wenyewe wana parts. Kupata kikundi kina mtu mzima, mtu mzima kuacha mambo yake kuja kwenye sanaa ni kazi. Heshima, upendo, nidhamu tunazingatia sana. Sanaa huwa tunasema ni vazi. Msanii yoyote aibu ipote, yani itoe. Vua lile vazi la aibu. Kwa sababu kuna sini itakuomba, lakini itakuomba usiwe na aibu. Lakini ukiwa mwana sanaa, ukiwa na aibu wewe bado sio mwana sanaa. Obviously hatukuhesabu kama mwana sanaa yoyote vile.
Msanii kijana unaambiwa ondoa aibu, weka kando kabisa. Kama unataka maendeleo, unataka mambo mazuri, unataka kufanikiwa, kuwa na uthubutu. Nina swali la mwisho la kizushi. Genius Talent. Kwa nini neno hili ni la kizungu?
Tulikaa tukawaza, kwa sababu sio mimi niliotengeneza, tulikaa kama kamati. Tulichagua maneno mengi, majina mengi, ila hakutupa ile, kwa sababu Genius tulitaka tuweke kwa Kiswahili. Tukaona haileti ladha. Na Genius sisi tunaelewa ni mtu mpevu, mwenye uelevu wa kufanya kitu. Hivyo basi tulikaa tukaingia katika Tulichukua kamusi tukaangalia maana yake, tukachukua kitabu cha Kiingereza, kamusi dictionary, tukaikagua, tukaona kwamba ina maana nzuri, tukiiweka sana kwa Kiingereza, lakini japo neno ni lile lile moja. Dunia sasa hivi inazidi kutanuka na lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo imetumika dunia nzima. Kwa hiyo ukitumia neno la Kiswahili inaweza kukuost, yani watu wanakufuatilia sana ni watu wa hapa. Hata Tanzania yetu sasa hivi tunajifunza Kiingereza. Kwa hiyo ni vyepesi watu kulielewa, japo sio sana, ila mimi naamini tuliliita kwa kufika mbali dunia nzima wakatutazama.
Mtazamaji, mwalimu amejitetea lakini ameeleweka kwa sababu ameingia kwenye utandawazi, au sio? Awi, twende kwenye maigizo sasa.
Awa,
Mapenzi yameteka wengi, uchawi mambo hayaendi, wanafunzi wanavuta bengi, wasanii wameweka kambi bifu, chuki zilizoisha, hawakoleji cho changu kinasikitisha.
twende.
Hizi hawakoleji wezi kukaa, yani mpaka walimu wanafunzi wanatongoza. Hizi hawakoleji wezi kukaa. Mimi hapa.
Nani ana kipaji kuliko mwenzake? Subiri, subiri, subiri. Nataka nipate vibe. Tunaweza tuwezi?
Tunaweza!
Tunaweza tuwezi?
Tunaweza!
Nataka nianze kwa Drizzy. Drizzy, nitungie nyimbo mmoja nzuri ya TBC.
TBC.
Uone genius hapa.
Tunaruhusiwa kusimama?
Luksa.
Mnataka vibe hamtaki vibe?
Tunataka vibe.
Mnataka vibe hamtaki vibe?
Tunataka vibe.
Mnataka vibe hamtaki vibe? Tunataka vibe. Sikia, sikia, sikia. Nipe biti, sikia, sikia, twende, sikia, sikia, moja, sikia, sikia. 1 TBC, 2 TBC, 3 TBC, 1 TBC, twende, 1 TBC, twende, 2 TBC, nini 3 TBC, sikia, 1 TBC, 2 TBC, 3 TBC. Sasa nielewe kivipi? Yaani mmenichanganya, kwanza ni shabanana TBC hamna bana, hawawezi hata kudanganya. Nipe 1 TBC, 2 TBC, 3 TBC, twende 1 TBC, twende 2 TBC, nini? Asa kwa nini nisiamini wakati TBC ni uhakika? Mambo vipi, mbona wanangu kama mnanitisha? 1 TBC, 2 TBC, tuelewe kivipi? Mbona wana wasikii? Twende 1 TBC, nini?
2 TBC, 3 TBC, 1 TBC, 2 TBC, TBC.
Bado tena nipe sikia. Acha, acha, acha.
Utawaua. Wana Genius!
Utawaua.
Wana Genius!
Mko poa?
Tuko poa.
Mko hai hoi?
Hai.
MISHEMISHE ni nini?
Kwa jina naitwa Mwita Marwa, pia jina la usanii najulikana kama MG. Mimi ninavyoelewa kuhusu mishemishe ni shughuli zozote ambazo zinaweza zikamuingizia mtu kipato au ambazo zinaweza zikaleta benefit katika maisha yake ya mbele.
Kapata kakosa?
Kapata.
Makofi. Mwingine.
Mimi kwa jina naitwa Mashine Amani, lakini jina langu la usanii naitwa Drizzy Amani. MISHEMISHE bana, MISHEMISHE kwa ninavyoelewa mimi, MISHEMISHE ili ni jambo ambalo linamfanya mtu awe bize nalo, ambalo lina manufaa kwa upande wake. Maybe sasa hivi inaweza ikawa ina manufaa lakini baadaye likamletea manufaa. Ndio unaelewa maana ya MISHEMISHE, kwa linamfanya mtu awe bize nalo. Kwa mfano naweza nikasema MISHEMISHE ya kwanza, kwa mfano kazi za ujenzi, mtu anakuwa bize na kazi za ujenzi, lakini MISHEMISHE ya pili inaweza ni talent binafsi, mtu anaimba, anapambania kipaji chake. Kwa hiyo anaamini baada ya miaka fulani au baada ya siku fulani anaweza akafika pale ambapo anapahitaji. Kwa hiyo ndio unaelewa maana ya MISHEMISHE hiyo.
Kapata kakosa?
Asante sana.
Apata.
Sasa naomba kujua nani ana MISHEMISHE hapa? Wewe hapo.
Naitwa Machagi Mesha Ramadhani na jina la usanii natembea kwa Tony Six, wengine wanapenda kuniita Maklavu. MISHEMISHE nilionao ni kuhusu talent. Umeona? Kiufupi mimi na talent ya uigizaji na nimejiwekeza hapa ili mradi niweze kufika mbali, nifikie malengo yangu nje na shule.
Naitwa Anderson Taraziasi, jina la usanii ni Anderson. MISHEMISHE yangu nyingine ni MISHEMISHE ya ulinzi. Najishughulisha na ulinzi, lakini baada ya kuwa kwenye ulinzi nikaona mbona hii MISHEMISHE kama haitoshi, kwa nini nisiingie kwenye Genius Talent Group? Na yenyewe nikajaribu maisha yangu nipambanie, naweza nikatoka toka, si unajua tena watu wengi wanapenda kuniita afande mdogo.
Afande.
Yeah, afande mdogo.
Samani afande.
Shukrani. Karibu sana Genius Talent Group.
Nashukuru sana.
Naitwa Hassan Kaswahili. Jina la wasanii naitwa 12 Sunday. Mimi mishemishe zangu bana, mimi ni mponda kokoto mzuri mno. Yes. Maskani pale Germany kuna sehemu wanaponda kokoto, so mimi naendaga hapo siku zangu nikiwa free, hatupo kwenye kazi kama unavyoona. Tunapo naponda kokoto vizuri, napokea changu, naingiza hela. Naingiza michango, sasa naelewa. Hivyo tu ndo mishemishe yangu mimi kama mwana genius.
Sasa nani ana ndoto anatamani kufika sehemu?
Tangu nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa natamani sana niwe mwigizaji. Japokuwa nishafikia sehemu ya kuanzia ambayo ni Genius Talent Group, lakini nitamani nije kuwa msanii mkubwa nijulikane Tanzania nzima hata nje za nchi. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi ambazo zinatufanya sisi tusifikie hiyo sehemu ambayo sisi tunahitaji. Kwa mfano kwenye group yetu hapa, kama unavyotuona bado wengine ni vijana wadogo ambao hatuna sehemu ya kujiwekeza, kwamba hapa nikienda nitapata pesa ambayo itakuja tukileta kwenye group itatuboost tufike ile eneo tunalolipata. Kwa changamoto kubwa ni fedha ambayo tungepata hata mdhamini hiyo. Natumaini sisi tuna vipaji, mimi na wenzangu hapa, inaweza ikatuboost kwa kufanya vitu kwa kutoka moyoni na kufanya vitu vingi ambavyo sasa itatutambulisha Tanzania nzima, tujulikane sisi ni wakina nani, na mwisho wa siku tukazifikia zile ndoto ambazo tulikuwa tunaziota tangu tukiwa wadogo.
Kwa hiyo msiache kufanya maamuzi. Amini kwamba mimi nitakutana na fulani, nimeamua kukutana naye. Amini hivyo. Alafu endea fursa. Si ndio? Kwa hiyo mishemishe ni jicho la fikra, maamuzi na fursa. Hivi vitu vitatu ukiishi navyo vitakusaidia kwenye chochote unachotaka kukifanya. Mishe yako yoyote unayotaka kuifanya. Si mnaamini?
Ndio.
Mnamwamini Mungu?
Ndio.
Mnaweza?
Ndio.
Hakuna malaika atakuletea hiyo ajira, hiyo kazi, hiyo biashara, hiyo sanaa, huo ubunifu. Ni wewe. Thubutu, pambana, fanya maamuzi. Yaani kwenye maamuzi ndio kwenye kutenda sasa.
Mdogo wangu, siku unaona maisha tunayoishi ni tofauti na yale tuliokuwa tunaishi na wazazi wetu. Kwa sasa baba mdogo anatunyanyasa, anatuona sisi sio ndugu zake. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja. Mimi kama kakako nitasimama kukulinda. Sitakubali kuona unateseka. Umesikia mdogo wangu?
Hivi kaka, wewe unadhani maisha tunayoishi humu ndani, unaweza ku maintain ba mdogo anachotufanyia humu ndani kwamba unaweza kunilea wewe?
Mdogo wangu naelewa. Lakini kumbuka kila kitu kina muda. Kwa hiyo tuvumilie tu kwa huu muda mfupi. Lakini muda ukifika.
Watoto wa mbwa. Yaani mmekaa hapo mmejikalisha kalisha hapo, halafu ndani pachafu. Mna akili nyinyi?
Mdogo, shikamoo. Shikamoo ba mdogo.
Shikamoo zenu zinanisaidia nini mimi? Au hizo shikamoo zenu mnadhani ndio heshima kwangu? Cheki ile vumbi. Na bado naongea mmekaa, si ndio? Majero. Shenzi. Unadondosha kikombe changu nilichonunua kwa hela yangu. Unajua nimegharamikia shilingi ngapi hichi? Unajua nimegharamikia shilingi ngapi hichi? Nimekwambia umshike. Takujumuisha. Unajua nimegharamikia shilingi ngapi hichi? Unajua wewe. Unajua nimegharamikia shilingi ngapi hichi? Msamaha wako utanisaidia nini? Wewe unajua bei ya hicho kikombe? Sasa sikia. Mambo yasiwe mengi. Okota hicho kikombe. Nimekwambia umnyanyue. Sikieni. Watoto wa mbwa nyie. Wewe mkubwa, hakikisha chumba cha mwanangu kiwe safi. Leo asubuhi kanilalamikia wakati anaenda shule, nguo zake hazikufuliwa, chumba kinanuka mikojo, naomba ukatoe ile godoro ukaanike. Na wewe kielele kinywedele wewe sikia, wewe utaosha vyombo na utapika baadaye. Ukimaliza hizo shughuli zote, wewe mkubwa utateka maji. Nadhani nimemaliza. Shenzi. Naka.
Ona sasa umenipiga, nenda kumwambia baba.
Hapana Tatiana,
niache usinishike.
Baba MG kanipiga hapa kwenye bega kaniumiza.
Mwanangu, hebu tulia, tulia kwanza.
Baba amenipiga mimi hata sijamfanya chochote.
Tulia sawa. Tulia my cute, tulia my sweet. Tulia, tulia. Toto ambwa, MG. Njoo hapa. Nyamaza binti yangu, nyamaza. Nini kilikuwa kinaendelea?
Baba mpige kabisa huyo, mpige, ameniumiza.
Nini?
IJ.
Naam baba.
Shika baba. Sitaki hata shikamoo yako. Sasa leo nataka kujua kitu hichi kimoja. Ni kwa nini kila siku nikiondoka humu ndani nakuta pako ovyo?
Hamna baba.
Hamna nini? Nataka unielezee. Yaani mimi naondoka nakuta sahani zangu zimevunjwa. Chumba kiko ovyo ovyo, vitambaa vimetupwa, makochi. Hivi mtoto na nini wewe? Wewe. Alafu mtoto yaani
baba.
Nitakuja nikuue mimi.
Baba nisamehe baba. Baba nisamehe.
Umefanya ujinga mna nani?
Baba nimefanya Na vile baba.
Umefanya ujinga mna nani? Sasa ngoja uone. Twende kwa mpumbavu wako huyo. Akanieleze nini unafanya. Nyanyuka hapa. Jitu lako hili hapa. Vile. Wewe.
Yaani tokea asubuhi kelele tu humu ndani, kelele tu humu ndani, nasikia nimekaa hapo nafua. Tumekaa huko majani tunasikia makelele tu humu ndani, watoto wanalia. Nini shida? Hawa ni watoto.
Nani aliyewaambia kwamba kufundisha mtoto mpaka umpige?
Anazungumzika.
Igizo letu fupi lilikuwa linahusu ukatili wa watoto, ambapo linatupatia funzo ya kwamba wazazi tusiwaonee watoto kwa kuwapa kipigo ambacho ni kipo juu ya uwezo wao, ambavyo vipigo vinaweza kuwasababishia waharibike kisaikolojia na kuwasababisha wawe na matatizo ya kiakili. Kwa hiyo watazamaji, tulikuwa tunawaomba wazazi wenye familia muishi vizuri na watoto wenu, mwafundishe kwa njia iliyo njema. Genius Talent Group,
nidhamu ni mafanikio.
Nyanyuke mkafanye kazi, sio kukaa tu kila siku hapa.
Jicho la Fursa linaonyesha kuwa mishemishe ni mingi sana. Jaribu basi hata kuigiza tu na uamini utatoboa ili iwe kweli, maana ni hapo tu.